Salamu alaikum, habari za leo, habari za kazi, habari za majukumu. Kama kawaida zetu tunakuwa tunaendelea na masomo na vipindi mbalimbali, na leo hii nimekuletea baadhi ya dawa inaitwa msalimia mikono kama unavyoiona. Dawa hii msalimia mikono ni dawa moja ya kimataifa. Hii dawa inatumika kumsalimia mtu katika mikono yake. Unapaka katika mikono yako miwili kwa manuizi, unakishamaliza kupaka unapaka usoni kwa manuizi. Ukishamaliza kupaka katika uso wako kwa manuizi, basi unamfata mlengwa, unamsalimia kwa mkono wako, hakikisha ni yeye utakayemshika na umemnuia, umemtaja jina lake vizuri. Unachokitaka iwe ni kazi, unachokitaka iwe ni mahusiano, unachokitaka iwe ni nini. Kama kuna jambo lolote anakupiga chenga, basi unapaka hii, unamfuata moja kwa moja, unazungumza naye kile ambacho unakitaka, utakuja kuniambia kwamba hii ni hatari. Na ndio unaona ni nyingi naiandaa hapa na nawapelekea baadhi ya wateja wangu wengine kuzitumia vitu kama hivi, inafanya kazi nzuri. Ukiongea naye jambo lolote anakusikiliza, alikuwa anakupiga chenga, mlikuwa muelewani, basi hiyo ndiyo kiboko inaitwa msalimia mikono, dawa hiyo. Na hapa nikija, hii ni dawa ambayo ninakuja kukuchanganyia marashi haya. Kuja nachanganya dawa kama hizo. Dawa zangu sio vidao vya kitoto, ni dawa za kimataifa hizi zenye uwezo mkubwa sana. Sasa hii ni nyota. Hii nyota hii ni dawa ambayo una mix humu. Inatengeneza, unaona kama ilivyo nyeupe. Hii inatumika kusafisha nyota yako. Inatumika kusafisha nyota yako, mvuto wako wa kazi, shughuli zako za kazi. Kisha kuwa imetengenezwa kama hivi, basi unaona inavyong'aa. Hii sio dawa unaweza ukaipata ovyo ovyo. Dawa zangu hizi sio dawa za mchezo mchezo, ndugu yangu. Kama unavyoiangalia ndivyo dawa ya nyota inavyokuwa, kusafisha nyota, kutoa mikosi, kuweka mfumo wako katika universe, yani kuweka ulimwengu wako vizuri, kupendwa, kuheshimika, kukubalika, kufurahiwa. Dawa hii inakuwa kama hivi. Kisha itengeneza vizuri, utakuwa unatumia kujipaka kwa mafuta yako, na nyingine kuoga kwa mafuta, na nyingine kuoga sawa sawa. Na ukitaka kurekebisha nyota, basi nitakupa utaratibu namna gani utaitumia kujifukiza dawa hii, kwa sababu nikikupa utaratibu wake mwenyewe popote ulipo utaandaa mayai na hii dawa na asali, nitakupa maelekezo namna ya kuweza kuinua nyota yako katika jambo lolote au cheo katika kazi unayoifanya, nataka inuke cheo, basi kama unavyoiona ndivyo inavyofanya kazi kubwa sana. Na leo nimetaka nikuletea advertise nzuri kuiona kwamba iko namna gani, na unakuwa pia unaweza ukatengenezewa mafuta mengine kama haya ya kutumia katika masuala hayo ya kuinua mambo yako na mvuto wa kazi au kuchoma katika kazi. Hii dawa sio mchezo ndugu yangu, hii sio dawa za mchezo mchezo, ya kuletea vitu vizito ambavyo wewe mwenyewe utazidi kuona kwamba vitu unavyoleta sio vya mchezo mchezo. Wewe nifuatilie, endelea kunifuatilia tu, utaona faida kubwa na baadhi ya mambo mazuri. Lakini pili, naenda kukufundisha hapo kupitia hapo hapo kitu cha msingi kwa yule mwenye tatizo la vidonda vya tumbo. Kama unahisi una tatizo la vidonda vya tumbo, unahangaika hospitalini, mimi nakupa ofa hii. Nenda kafanye ukalete majibu. Chukua ndizi mbichi, ndizi yoyote mbichi, utachoma ndizi yako mbichi hiyo vizuri, itakuwa unga wa mkaa. Ikishakuwa unga wa mkaa, utakachokifanya wewe, utachukua kitu kimoja ambacho kifuatacho. Kitu ambacho utachukua wewe, utachoma, itaungua, itakuwa mkaa mweusi, alafu utatwanga vizuri, utatumia kunywa kwenye maziwa, maziwa fresh asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Hilo tatizo lako litaenda kupotea jumla. Hilo tatizo lako la vidonda vya tumbo limekuhangaisha, unatumia gharama, unakuwa unalia tumbo linawaka moto, tumbo linawaka moto, mara uli dagaa, mara ufanye nini, lakini mimi nimeenda kukupa dawa ya kuua wale bakteria ambao wanakula tumbo lako. Nenda katumie asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Nikiwa mimi nakudanganya naacha kazi kwambia kwamba mimi ni muongo katika nachokufundisha hapa, na kufundisha kitu cha kweli. Na vidonda vya tumbo, fanya kazi, ulete feedback. Mimi sikupi vitu vya uongo uongo. Nenda kafanya asubuhi na jioni. Kijiko ni kile kidogo, kijiko chochote.
Utaniuliza dokta, naweka kiwango gani? Chukua kijiko unachotumia kuweka sukari, weka kijiko kimoja, koroga asubuhi, usichanganye na chochote. Yenyewe koroga na maziwa freshi, tumia asubuhi, tumia jioni kwa muda wa siku 7, leta majibu hapa. Kama nakudanganya, njoo comment hapa, dokta ni muongo. Kama sifai na kufundisha vitu, nenda kavifanyia kazi, utaleta feedback hapa kwamba kitu nilichokupatia ni kitu sio cha mchezo.